Bible. Kwa mchezo ambao nimeuona, kwa kweli sio siri, mchezo ulikuwa ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu zaidi. Kwa sababu gani? Hizi pointi zinafuatana, wenyewe wana pointi 10, sisi tuna pointi 8. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kama dabi. Kwa hiyo kama makubwa tumekubali matokeo ambayo wametoka bila kufungana, kwa kweli mimi ni jambo la kumshukuru Mungu. Tukiwa kwenye uwanja wetu, sijakata tamaa na tutaendelea kupambana. Nadhani matumaini yetu ambayo tulikuwa nayo sio mbaya, hii inatutosha. Sasa hao walikuwa wanataja sio walimu. Lile yule kapangwa na mwalimu. Maamuzi ya mwalimu ndio atakuwa kwamba amuone kwamba ni mbovu au sio mbovu, atamtoa, ataingia mtu mwingine. Siwezi kumuingilia mwalimu, mwalimu ana kazi yake. Nami sijasomea masuala ya ukocha. Sawa? Mimi ni mshabiki na nakuja kuangalia kitu kizuri na kitu kibaya au kitu kizuri ambacho ni cha kawaida. Sawa? Kwa matokeo yaliyotokea mimi nimeridhika, ila Matasha mwalimu aendelee kuwa mwalimu kwa sababu kaisomea ile. Kama washabiki walikuwa wanalalamika kwamba Shishimbi atoke, Shishimbi atoke, wenyewe kwa Matasha walikuwa wanamuona, lakini mwalimu yeye alikuwa anamuona kwamba anafaa. Mimi kwa matokeo yangu nimeridhika, sio mbaya, nitalizika, nitaendelea kupambana na timu yangu. Hawajafanya vibaya, hatujaumiza moyo, inatosha hata kama ni nyumbani. Tungefungwa ndio tungeumia zaidi, lakini pointi moja kwetu, pointi 9 inatutosha. Tukaenda kwenye mechi nyingine tunaweza tukapambana na wenyewe, na sisi tunatoka na wenyewe wa KMC hawakutarajia kama atapata pointi 1, na sisi tunatoka tunaweza tukapata pointi 3 huko huko ugenini. Huu ni mpira.